Kiongozi. Sobekamo abaibai eng Yetindenyo. Ingonyoni nemi mesetab kanyobe ako akilgei ane awendi eng kayane. Kibendoti ak Jehova akayoni kimnatenyin akot ngou sobet amun abaibai eng Yetindenyo. Akwae tugul chebaruke asiyero makunyoni aterteri eng kayane. Kibendoti ak Jehova akayoni kimnatenyin akot ngou sobet amun abaibai eng Yetindenyo.
Asante. Bwana Yesu na apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya usafiri mwema ambao Mungu amekuwa pamoja nasi tulipotoka kule nyumbani. Tumefika, tunashukuru Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Kwa hivyo pia tunajiandaa ili turudi nyumbani kwa ajili ya ibada fupi kwa ajili ya mwenda zake ambaye ametutangulia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nataka niseme neno moja. Ni wakati wa kulia sasa hivi. Kama unajisikia hapana jifinya ndani. Amajiri, lakini siku ya kusindikiza baba wetu hapana lia tena. Amen. Maana ukijifinya na kilio unajitafutia magonjwa mengine. Wewe release hiyo kabisa. Na hapana lia kana kwamba yule ambaye hajui barabara. Bwana Yesu na asifiwe. Tuko safarini, tuko katika vita hapa ulimwengu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo babu ametutangulia. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo duniani hii inaharibiwa. Tunalo jengo lilioko kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Bwana abariki.
Amen.
Nyumba ya maskani yetu hii inaharibika. Nyumba hii inafanya namna gani?
Inaharibika.
Na hata Biblia imesema vizuri, tunarudi katika udongo, lakini roho inaenda kwa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutende mema tukiwa hapa ulimwengu, maana tutamuona Kristo wakati tutakapolala. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujue ya kwamba mwili huu, maskani hii ambayo tulio nayo, siku moja inaharibika, siku moja inakwisha. Hatutakaa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili huu unafanya namna gani? Unaenda. Kwa hivyo tujipe moyo tukijua kwamba tuko na maskani ambaye Baba ametuandalia mbinguni, ambaye inakaa milele. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na asante. Nataka tu tutaimba wimbo moja. Baada ya maombi tutatazama tukienda kwa magari yetu. Na kabla hiyo lazima tujipange vizuri, kwa sababu tuko na wanakamera hapa. Jamii pia watataka wawe watakumbuka sherehe ya mwenda zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hearse ikitangulia, wachungaji watafuata, alafu kuna Nissan, alafu basi inakuja polepole. Sawa sawa. Nataka tusikizane na wana bodaboda pia. Msipeleke sisi mbio. Amen.
Amen.
Msifunge sana magari kwa barabara.
Tunasikizana tukifika kama ni Kapkerer ama ni wapi, tunaenda kwa pole pole. Na hasa ningeomba hivi kwa sababu wana kamera. Labda tukifika kwa soko, mahali kuna soko mnataka kucapture, tunapita mahali pale. Tukipita hapo tunasonga tena kidogo kidogo. Si ni kweli? Ili tusiweke kabisa break mingi kwa barabara. Kwa sababu tuko na ibada tena fupi kwa ajili ya mwenda zake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka mmoja wa jamii anene neno kabla sijaomba ama mchungaji hajaomba mara hapa, alafu tutaendelea. Ora agenge nebo jamii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kilosunot Kiptaiyat.
Amen.
Asante sana kwa siku ya leo ambaye Mungu alipanga tumtoe mzee wetu, babu wetu, ili tumpeleke nyumbani, tuende tumpumzishe. Na tunashukuru kwa wote ambaye tumefika. Tunashukuru kwa wote ambaye tumecooperate ama tumeungana pamoja. Nasema ni asante. Ombi langu tu ni tuombe pamoja, Mungu atuongoze hadi siku ya kesho.
Asante. Basi naomba mchungaji, naomba karibu. Karibu mchungaji na basi karibu ibada hii. Alafu tutaomba, baada ya maombi tutaomba mama director ataimba wimbo. Alafu tutatazama tu kwa upole ukienda kwa ile gari ambayo umekuwa ndani. Sawa sawa? Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu, mfalme mwenye rehema, tulipoanza safari, Jehova, tulikuomba. Asante kwa sababu umetuwezesha, tumefika vyema, tunainua jina lako. Baba, tunapojiandaa tena kwa ajili ya kuondoka, tukielekea katika boma lake mtakatifu, mfalme mwenye rehema, tunaomba ya kwamba utupe usafiri mwema katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, mtakatifu, mfalme mwenye rehema, wale ambao wanaomboleza utawafunga mkanda, maana wewe ni Jehova. Wasilie sana kwa sababu wewe ni Mungu, maana hii ni njia ya kila mmoja wetu. Baba, bariki jamii hii, takasa, wewe ni Mungu. Mipangilio yote mikononi mwako, ondoa vikwazo kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi.
Amen. Mama director.
Agiliget engayane
Naomba tukuje hivi. Kuja hivi. Kienda kwa gari.
Baba.
Kanisa tuimbe.
Nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Oh Yesu, pamoja na wewe. Oh Yesu, pamoja na wewe. Nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, leo nichukue. Langoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Oh Yesu, pamoja na wewe. Oh Yesu, pamoja na wewe. Nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, leo nichukue. Langoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Oh Yesu, pamoja na wewe. Pamoja na wewe.
Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe.
E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame,
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninaomba utaratibu kidogo. Ninaomba utaratibu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba utaratibu. Haya, sikiza kidogo. Amen. Hey, amen. Amen. Basi naomba tuombe pamoja. Naomba tuombe pamoja. Baada ya maombi tutatoa mwili mahali pale, na kama mwili haitaingia kwa nyumba tutaombea pale. Haya, tunaomba katika jina la Yesu. Baba wetu Jehova, katika jina la Yesu, asante ni kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Tulipoenda kule mochari tumerudi salama salamini, jina lako litukuzwe. Asante ni kwa sababu Jehova umetoa roho ya mzee mikononi mwako. Yesu, wapendwa hawa wanaomboleza, wana machungu ndani ya mioyo yao. Yesu, shuka katika maisha yao na watulize mioyo katika jina la Yesu. Ninakataa mambo mabaya Jehova ambayo analetwa na pingamizi mwovu shetani katika jina la Yesu, kapate kushindwa. Roho wa Mungu tawala ibada hii. Roho wa Mungu tawala ibada hii. Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa Yesu ninaomba na kuamini. Wale vijana kujeni. Alafu msile waingie. Wengine wote.
Utakuwa mwanga mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo.
Tulia kidogo tafadhali.
Tulia kidogo.
Haya, nataka tupeane utaratibu. Nataka tupeane utaratibu jamani. Na kabla hiyo tuimbe wimbo huu.
Tulia, tulia.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Kwa mali kwa sikutaka heshimiwe, haya ni kusema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, unichukue mlangoni mwa mbinguni, nifike na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, nifike na wewe. Haya, tunaomba. Baada ya kuomba, tunapeana utaratibu jamani. Tunaposema ya kwamba tutulie, tutulie. Amen. Najua ni uchungu kupoteza mtu ambaye umekuwa naye karibu, lakini mjipe moyo. Amen.
Mwambie huyo nyamaza.
Basi tutulie, hatuwezi omba kama kuna kelele. Tutulie. Tutulie jameni. Hii ni njia ya kila mmoja wetu, na tunajua ya kwamba yakishatokea ni mipango ya Mungu. Kwa hivyo tujipe moyo. Kulia sana vile vile haisaidii chochote. Kwa hivyo tutulie tafadhalini. Baba wetu Jehova, mfalme mwenye rehema, jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu.
Katika jina la Yesu. Oga.
Asante kwa safari njema ambayo umetupa, jina lako litukuzwe.
Yesu.
Tumefika kwa wema, tunainua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu.
Oga.
Shughuli zote sasa, kuanzia sasa, mikononi mwako.
Yesu.
Wapendwa hawa wameomboleza, wako na machungu katika mioyo zao. Baba, ninaomba ya kwamba uwape utulivu katika jina la Yesu.
Yesu.
Wafunike na damu yako kwa sababu unastahili.
Yes.
Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa mikononi mwako.
Bwana.
Jehova, wanapoomboleza uwafunge mkanda, wewe ni Jehova.
Yes.
Asante Mtakatifu kwa sababu utatenda.
Yo.
Hii ni nyumba ambayo mzee alikuwa anakaa.
Ndio.
Baba amerudi mahali hapa, tunainua jina lako.
Yeah.
Mipango mingine mikononi mwako.
Yeah.
Lete utulivu, wewe ni mwaminifu.
Bwana.
Lete upendo, wewe ni mwaminifu.
Yes.
Lete amani, wewe ni mwaminifu.
Yeah.
Lete upole, wewe ni Mungu.
Yo.
Asante ni kwa ajili ya dada yake mikononi mwako. Asante ni kwa ajili ya mke wake mikononi mwako. Asante ni kwa ajili ya wajukuu wake mikononi mwako.
Yeah.
Baba, utawalinda na kuwatunza, wewe ni Jehova. Mabaya utawaondolea.
Ndoa.
Nataka niharibu ila zote za mwovu shetani ambaye anaweza kuleta vivuli.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Watoto waanze kuangalia yule ambaye ameenda. Ninaharibu na kuelekeza kuzimu katika jina la Yesu apate kushindwa.
Shindwe.
Bariki nyumba hii, takasa, wewe ni Mungu. Watoto wake wote wasichana na vijana wabarikiwe.
Yes.
Utawalinda, wewe ni Jehova.
Ndio.
Shughuli zote fanikisha, wewe ni Mungu.
Yes.
Kwa Yesu aliye Mwokozi.
Amen.
Asante. Ili nifungue sanduku hii, nataka mpe karani atupe mwelekeo, alafu kwa wale ambao walikuwa nyumbani mtaangalia tukifuata utaratibu yale ambayo karani atasema.
Na unapoangalia tafadhali usilie. Kulia imetosha.
Na tena usiegemee sana kwa sanduku hili, linaweza anguka.
Inaweza anguka.
Fungue baba, mwangalie. Hiyo kiti itatoka ndio watu wapate nafasi ya kupita hivi.
Watoto wajukuu msilie. Msilie.
Toeni hiyo kiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nasema asante kwa sababu tumeenda vizuri vizuri. Pia tulikuwa tunawaombea.
Bwana
Sehemu yangu,
Ukiangalia chini makaribio
Bwana sehemu yangu,
oh, tunaona mwili hivi alafu
Wachie wale wako nje nafasi.
rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Pole pole. Pole
Safari duniani Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana.
Unaweza angalia na kupitia hata hapo kwa mlango, Bora umeona, pitia kwa mlango.
Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Mponyaji wangu, rafiki yangu, uinuaye Bwana katika safari yangu nakuhitaji. Mambo ni mengi, lakini wewe tunakuhitaji Bwana. Teknolojia ni nyingi, lakini ni pamoja na wewe Bwana ndipo tutakapoweza kushinda. Oh, haleluya! Na wewe hatuna mwingine kama wewe katika safari utuponye yeye pamoja Yesu, pamoja wewe Yesu, si pamoja na elimu, si pamoja na ujuzi Bwana, lakini safari hii inakuhitaji wewe Bwana, safari hii inakuhitaji Bwana. Oh, pamoja pamoja Yesu, oh haleluya. Wewe ni zaidi ya teknolojia, wewe ni zaidi ya kila kiumbe Bwana, nakuhitaji. Oh haleluya. Oh, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi Bwana, nakuhitaji uniponye. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh haleluya. Pamoja.